Tunapoanza, hebu tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Tutasoma kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 11, alafu tutaanzia hapo. Biblia inaandika nasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka kuinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha mahali popote unapotufuatilia hata kwa njia ya mitandao. Leo ni siku ya matamko, na matamko ni njia ambayo Mungu anazungumza na kanisa, na lengo la Mungu ni kufichua vitu vilivyoko sirini ambao kanisa wakati mwingi limepambana navyo pasipo kujua, ama Mungu anavifunua ili kanisa liweze kuelewa na hatimaye lichukue hatua mpya ama hatua ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa duniani mahali popote lilipo, kama kanisa hilo ama watu hao wamezaliwa mara ya pili, kanisa hilo ni mali ya Mungu. Mahali popote kanisa ama watu waliozaliwa mara ya pili, kwa maana wameokoka, kanisa hilo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu, likimwakilisha Mungu duniani. Na tumesoma hapa, nataka kuainisha mambo machache ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu tuweze kwenda mbele. Na huyu ni Yusufu, mtoto wa mzee Yakobo ama mtoto wa Israeli. Maana Yakobo alipong'ang'ana na Mungu, Mungu akambariki akamwita nani? Akambadilishia jina akamwita Israeli. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa mwisho ambaye Biblia inasema alipendwa sana na baba yake. Na ndugu zake walipoona amependwa namna hiyo, Biblia inasema wakamchukia, wakamhusudu. Neno la kwanza sema wakamchukia, neno la pili mistari ya chini nasema wakamhusudu, maanake wakamwonea wivu. Kwa hiyo nataka tuangalie unapozaliwa mara ya pili, mahali popote, hata kama ulizaliwa mara ya pili miaka 50 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 10, miaka 5, vyovyote ulipookoka. Kuzaliwa mara ya pili tafsiri yake ni kufanyaje? Kuokoka. Unapookoka, adui huwa anatafuta kuharibu kile ambacho nitakachokieleza, kwa sababu kila mtu alipookoka, wakati ulipookoka, Mungu anaachilia kipaji, kipawa, kitu fulani ambacho kina ndani yako kwa ajili ya mafanikio yako ya maisha yako, kwa kuwa unamwakilisha Mungu chini ya jua. Amina. Tunaenda sawa? Ndio. Na kwa sababu hiyo, unapozaliwa mara ya pili, roho ya chuki kutoka kwa adui shetani hukaa pembeni. Lengo lake ni kukuwinda ili kuua. Unauawa nini? Unauawa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Mungu anapomwokoa mtu hamwachi. Watu wengi wanaweza wakaelewa ulipookoka, kwa maana nyingine, kama umezaliwa mara ya pili kanisa, utaona kuna vitu Mungu anakuwekea ndani yako. Utaviona kwa maono, unaweza ukaviona kwa njozi, unaweza kuona kwa neno la Mungu, unaweza ukaona moyoni mwako kwamba kuna kitu ama huduma ama kipaji ambacho Mungu ameweka. Ni Kito cha thamani ndani ya mtu unapookoka, hicho ndicho ambacho Mungu anakuwekea kama mtaji kwa ajili ya maisha yako yatofautishwe na dunia. Haleluya. Mungu alipoliacha kanisa duniani, kuna vitu anaviweka kwa kanisa ili ulimwengu, ili mataifa mwishoni wamuone Mungu wa kanisa ni wa namna gani, ndipo watu watavutwa na huyo Mungu wenu waweze kumwelekea pia Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo. Kwa hiyo Mungu anapookoa mtu kuna kitu anaweka ndani yake. Tunaelewana? Tangu Mungu alipokuokoa, kumbuka Mungu alipokuokoa, kumbuka uliwekewa nini ndani yako. Wengine waliwekewa huduma, wengine waliwekewa vipaji. Mungu alipowaita, Mungu aliwaita kwenye wokovu, wengine waliitwa moja moja kwenye huduma walipookoka. Wakajua kabisa kuna kitu walipo. Sasa ile kitu ulichowekewa, iwe ni cha wito, iwe ni cha kipawa fulani, hicho ndicho ambacho Mungu alitaka uje ustawi nacho. Mungu haleti wokovu ndani ya mtu, mtu aje awe mateka, aje ateseke. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kwenye vile vipawa anasema kila mtu alipewa. Kiendelea anasema tuna karama zilizo tofauti tofauti, lakini kila mtu alipewa. Kwa hiyo watu wanapookoka ndipo unamuona Mungu anaweka nini ndani ya mtu. Sasa shetani naye anapokuja anatafuta kuharibu hicho kitu kilichowekwa na Mungu. Kuna kitu Mungu alichokuwekea pale alipokuokoa. Ngoja usome, tutaangalia tu. Baadaye tutaangalia na vipawa. Kitabu cha Kutoka sura ya 35. Kuna watu walipoitwa kuanzia Agano la Kale, tutaangalia na Agano Jipya. Mungu alipowaita kuna kitu aliweka. Mungu hawezi kuokoa kanisa kwa maana alisema kila aaminiye hata tayarika. Yesu alimwaga damu yake msalabani, alafu wewe unakuja kuokoka duniani, alafu unabaki hivyo. Hapana. Kuna kitu nawekewa kupitia hicho ndicho thamani yako inapotokea, ndipo utatofautishwa na dunia. Na hicho kitu wengine wanaweza kuita kipaji, wengine huita huduma, wengine huita kipawa, lakini Mungu anaweka. Kitabu cha Kutoka sura 35 na ule mstari wa 30 mpaka 31, alafu taruka tutasoma 35. Nataka tuone. Kisha Musa akamwambia wana wa Israeli akawa, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri. Huyu mtu aliitwa, si ndio? Hata kuingia kwenye wokovu na wewe unaitwa. Ni sawa si sawa? Anasema Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Huyu mtu aliitwa alafu akapewa kitu fulani. Tunaenda sawa eh? Ule mstari wa 35, amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina. Sasa ukiendelea kuchora miti, mawe, nini, maanake Mungu anawekaga kipawa, kipaji ama kitu maalum kitakachokuja kukusaidia maisha yako. Unaona, hawa ni Waisraeli na Israeli ni kanisa. Katika ulimwengu wa roho, wewe na mimi ni kanisa. Sisi ni Israeli ya kiroho. Tunaenda sawa? Sisi kibinadamu, sisi sio Wayahudi. Ahadi ya Mungu ilitokeaga kwa Wayahudi kuanzia Abraham. Tunaenda sawa? Kwa hiyo sisi, kwa kuwa Mungu aliongea na Abraham, alianza agano. Abraham alitolewa mashariki ya kati kule Mesopotamia. Biblia inatuambia alipotoka akaacha ndugu zake na nani, wakaja. Alipokuja Mungu akaanzisha uzao wa Abraham kuwa taifa lake, ambao leo tunaona ni Israeli. Kwa hiyo kanisa mahali popote duniani lililozaliwa mara ya pili, kanisa hilo ni kanisa la Kristo, ni Wayahudi kiroho, ni Israeli kiroho. Haleluya! Sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani. Ndio maana tunarithi baraka za Ibrahimu. Kwa nini? Kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu anapomwokoa au anapomwita mtu, iwe kwenye wito ama kwenye wokovu, anapomwita mtu huwa anaweka mbegu yake, kitu maalum ndani yake ambacho unaweza ukaita nyota, unaita kibali, unaita kipawa, unaita huduma, lakini hicho anachokiweka Kama hakijavurugwa ndicho kitakachopindua ulimwengu kwenye maisha yako. Ndicho kitakachobadilisha hatima ya watu wamuone Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Mungu hafanyi kazi ya hasara. Na shetani naye usiku na mchana anawinda kile kitu ambacho ulipookoka uliachiliwa. Angalia leo watu wengi hawana hivyo vitu ambao Mungu aliweka kwanza. Ni mapenzi ya Mungu kurudisha hivyo vitu. Unanielewa kitu nasema? Samson alipookolewa na Mungu ama kuitwa na Mungu, aliachiliwa kitu kutoka tumboni. Ni nguvu ya neema ya Mungu ndani ya Samson. Wazazi wake wakajua, baba yake na mama yake wakajua, na utaratibu waliopewa mlee mtoto mpaka atakapokuwa mtu mzima. Na Samson akajua. Ndio maana wakati anadanganywa na Delila alikuja kutoa siri, asema wembe usipite wapi? Alikuwa anajua agano lake na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Wakristo, unapookoka kuna kitu kinawekwa na Mungu ndani, thamani ya Mungu ndani, ambacho hailingani na mtu fulani. Vyote ni vya Mungu, lakini kila mtu amewekewa sawasawa na karama ama vipawa. Ukivisoma kwenye Biblia havilingani, lakini kila mtu anapewa cha kwake. Unanielewa kitu nasema? Na mwenye kuvisimamia ni Roho wa Mungu huyo huyo mmoja. Ndio maana hata Yusufu baba yake alishuhudia kile Mungu alimwekea Yusufu, ambacho alipowekewa akiwa mtoto mdogo ama kijana mdogo, baba yake akampenda. Na wewe ulipendwa na Mungu Baba, si ndio maana ukaokoka? Si ndio maana unamtumikia? Yusufu naye alipendwa. Baada ya kupendwa katika ulimwengu wa roho, siku moja akagundua kile Mungu amemwekea. Sasa Mungu ameweka kitu cha thamani ambacho ndani ya kila mtu unaweza ushindwe kukielezea vizuri, lakini kibibilia utakielewa. Kwa nini? Moja, angalia. Mungu badala kumwambia mimi nimekupa kipawa fulani, huduma fulani, kazi fulani, angalia Mungu anamletea mafumbo ya ndoto. Anamwambia Yusufu, sikiliza, nimeota ndoto. Anawaambia ndugu zake, nimeona mganda wangu na miganda yenu yote. Sio kwamba nyie sio mna miganda, na nyie mnayo, maanake na wewe una kipawa chako. Ni kiasi gani adui anakujaga kukiharibu? Unanielewa? Kila mtu alipewa mganda wake, kipawa chake. Unajuaje Sumbe? Si tumesoma mtoto wa Yakobo anaitwa Yusufu, akaota ndoto, anaona mganda wake. Mganda wake uko pamoja na miganda ya wenzake, si ndio? Lakini mganda wake ukasimama katikati, miganda ya wenzake yote kawazunguka. Alafu kwa kuwa ni Israeli ya kiroho, ni Israeli, ni Wayahudi, wana agano la Mungu, wanajua na tafsiri. Ndugu zake wale wale ambao nao wana kitu cha kwao wakatafsiri. Akamwambia, na maana wewe utakuja kututawala, si ndio? Alafu ghafla wakamchukia. Shetani anafuatilia watu wenye vipaji, wenye kitu cha Mungu kilichowekewa ili kukiharibu hicho kitu. Kwa nini? Wao wana mganda wao, wao wana kitu chao walipookoka, lakini wakashindwa kukitunza. Shetani akaingia kukiharibu. Unajuaje waliharibiwa? Si chuki kaingia? Chuki iliingia ijaingia? Si walimtaka kumuua? Maanake tayari shetani akaharibu vya kwao, alafu wanataka kuua na cha mdogo wao. Asante Mungu. Fikiri Yusufu alikuwa mwaminifu kama wewe. Huenda akasema litakalokuwa na liwe, hakika mganda wangu hautaondoka, ulichoniwekea Mungu kisiondoke. Ikapita siku. Ndio maana hapo kuna kaparagraph kana mwachiano fulani, si ndio? Ukisoma hiyo ya kwanza anaonyesha mganda, ya pili unaona imepita siku. Biblia ni ajabu sana. Imepita siku, Biblia ituambie imekaa muda gani. Siku moja tena akaota ndoto, akaenda kumwambia baba yake na ndugu zake, akamwambia nimeota ndoto. Yaani yote anaeleza nimepewa kitu cha thamani. Haleluya. Umepewa kitu cha thamani, kama kimepotea leo Mungu anakufundisha uelewe, kirudishwe. Haleluya. Mungu hafanyii kazi ya bure wanadamu. Mungu si wa namna hiyo. Mungu si wa kudhalilisha. Mungu si wa kufanya watu hao wawe mkia. Unapookoka, maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Unapompokea yeye anakupa amani. Anapokupa amani, Roho wake anakuja ndani yako. Anapokuja ndani yako anaachilia kitu na kiita kitu cha thamani. Na wengi hawakuelewa. Yusufu akaota ndoto mara ya pili. Sasa leo haambiwi mganda, anaona nyota yake. Unaona anavyokwenda eh? Anaona nyota, anaelezea kibinadamu. Na wanajua Yesu alipozaliwa, mamajusi waliona nyota yake.
Akaona nyota yake sio ya mtu mwingine, alafu nyota za wenzake zinamzingira. Kila mtu amepewa cha kwake. Na kuuliza swali, ya kwako ipo au imeibiwa? Na kama imeibiwa, rafiki, utakaa kwenye Ukristo mpaka utakuja kuzikwa. Utampenda Mungu, utazikwa kama Lazaro. Lazaro alimpenda Mungu akakaa kwa uaminifu kwa tajiri, hakuiba mpaka siku moja akaenda mbinguni, lakini ni maskini. Kwa nini? Ukishaibiwa nyota yako, kitu Mungu alichokuitia ulipookoka, maana hicho ndio kinakufanya ustawi katikati ya watu, hicho ndio kinakufanya uwe tofauti katikati ya watu, hiyo inakufanya uwe tofauti katikati ya familia ya Mungu, maana kila mtu ana cha kwake. Sema amina kama unanielewa pole pole. Wewe unafikiri Lazaro alipokufa alikataa dhambi? Pamoja na kukataa dhambi, kile Mungu alichomwekea ili astawi kiliharibiwa. Mambo ukija kwa kina Yesu unakuta ni nyota, naye ilikuwa ya Yesu inataka kuharibiwa. Mungu akamwambia kwenye ndoto Yusufu baba yake, mtoto huyu hawezi kusikia sauti yangu maana bado ni kachanga. Wewe ambao unasikia sauti yangu ambayo nilikwambia mchukue mwanamke, sasa kimbia nenda Misri, maana wanatafuta kuua mtoto. Sio kuua tu ile mtoto, maana wengine nao waliuawa. Haka kanatafutwa kwa sababu ya nyota yake, kile Mungu alichomwipia ili kilete mabadiliko duniani. Haleluya. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana ukiuawa hicho unaweza ukaenda kujiandikisha kama Mkristo. Unaweza ukajiunga na Ukristo lakini huna Kristo. Ukiokoka mara ya pili, Mungu anaweka ile kitu ndani ambacho anajua mwanangu nitamtofautishaje na dunia. Kuna kutofautishwa wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Umesomaga hayo maandiko? Unatofautishwaje kile Mungu alichoweka ndani yako? Na shetani anahangaika usiku na mchana aondoe kile Mungu alichoweka ndani yako. Shetani aliingia kwa watoto wa Yakobo ambao pia ni Israeli, ni taifa la Mungu. Unajuaje? Wakawa na chuki, wakamhusudu. Husuda ni wivu uliopitiliza. Wakataka kumuua, wakafanikiwa kutengeneza uongo. Na unajua uongo si wa Mungu, uongo ni wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo wakaingiwa, hata kama wanaenda kanisani ni waongo. Kijana anatumwa kwenda kuambia baba amenituma nije kuangalia nyie mnaendeleaje huku na makundi ya ng'ombe. Akasema mota ndoto amekuja. Maanake huyu ambaye bado amebaki na kitu huyo, jamani tumue tubaki wote sare. Na ya kwako na ya kwangu haitauawa. Haleluya. Ulimwengu huu unakuwa tofauti ya kile Mungu alichoweka ndani yako, si vinginevyo. Na Mungu anakulinda unapojitambua na kitu gani alichokuwekea ndani yako. Sio Kristo tu, ni kile Mungu alikokuwekea ndani yako. Kwa hiyo Yusufu akakimbiza katoto kachanga paka tena Mungu anamwambia nenda kule Misri ukakae mpaka takapokuambia maadui zake wamekufa ndio nikurudishe, wanaotaka kuua mtoto. Wewe fikiri ilikuwa ni kipindi kirahisi? Unaenda kukaa mataifa ambayo hujawahi, huna mazoea nao, huna ndugu, huna mashangazi, huna mtu aliyesoma na wewe, huna mtu aliyecheza na wewe utotoni. Unakwenda taifa la kigeni. Kwa nini? Inatafutwa kile Mungu alichokuleteaga nacho, akakuokoa nacho, akakuita nacho. Ulipotezea wapi? Watu wanafikiri tu utasurvive tu kwa sababu wewe ni Mkristo. Haiendi namna hiyo. Kwa hiyo watoto wa Yakobo wakiwa huko, mwenzao amekuja, wanamwambia mwota ndoto huyu amekuja, huyo amekuja. Sasa jamani, kwa sababu roho yao vya wao vimeuawa, sasa wamebaki na roho ya mauti. Tumuue na huyu. Kwenye ulimwengu wa roho hawaelewi kitu unachokifanya. Anajifanyaga yeye anapendwa, sijui anaota ndoto, sijui yeye aje kuwa mkubwa, sisi ni wadogo. Kweli? Huwa. Sasa Yuda alikuwepo, ndio mkubwa wao, kiongozi wa hiyo kambi huko, wakamchukua kwa hasira haraka haraka, tumbukiza kwenye shimo, sema nenda hata na shingo vunjikie huko. Kaenda labda na shingo akakuta hajavunjika. Wakamvalia ile nini kanzu, wakairarua rarua, wakachukua mbuzi asiye na hatia wakamchinja, wakapakapaka damu. Wakasema huu ni ushahidi, tutamrudishia baba. Ambia ulimtuma Yusufu huku, tumeona kama kanzu yake, kama utumishi wake huu. Akasema ndio ni utumishi wake huu. Mbona mtoto wangu? Akasema baba wewe unatuma mtoto mdogo, sisi nimekuta njiani ameshararuliwa, ameshakufa, tumepata tu haka. Fisi unavyowajua wa mbugani hawajala, fisi na simba. Huu, hakuna hata mfupa. Simngeleta hata, hamna hata mfupa. Mungu akanyamaza kimya, hakutaka. Waishmaeli wakapita, Biblia inasema wafanyabiashara wa mashariki wanapita, wakaona, kwani tusipate hela kwa huyu jamaa? Hii bado yuko hai, hey, yupo, wewe upo, hey, ametumbukiza shimoni. Wakamuuza Yusufu utumwani.
Kipawa, kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Ukristo unatofautishwa pale ambapo kila mtu alichowekewa anachanua kivyake. Unapochanua, ulimwengu ndio utavutwa. Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu aliye juu mbinguni. Maana yake watu ambao hawana imani kama mimi na wewe, hawajazaliwa mara ya pili, Mungu analiokoa kanisa duniani, anaachilia vipawa, kitu cha thamani ambacho hicho kitakufanya maisha yako yastawi. Maisha yanapostawi, unakaa na jirani uliosoma naye, unakaa na ndugu karibu, unakaa na wale wanaofanya nao kazi, wanasema inakuwaje mshahara ni huu mmoja, inakuwaje wewe unastawi, kazi ni hii moja, inakuwaje unastawi, tunaishi mtaa moja, inakuwaje wewe uende hospitali mwaka mzima na mimi kila siku oh, vidonge ndio vimekuwa kama mimi ndio navitengeneza. Ndipo nakuwa injili rahisi ya kusema Yesu ni mwokozi wangu, Yesu ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Ndipo Zakaria akasema watafuata yule mtu, maana wamejua Mungu yuko pamoja na wao. Ndipo ulimwengu utamgeukia Kristo, kwa sababu ataona Ukristo unavyostawi, Kristo anavyo na mafanikio. Na unaona mtu, kila mtu yuko na tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu alipewa cha kwake. Roho ni yeye yule, Bwana Yesu ni yeye yule, lakini anaachilia kila mtu kitu cha thamani. Siku moja Mungu ananiambia wokovu ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila anapogeuka anafanikiwa. Si anasema hivyo kwenye Methali? Anasema kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, kila kikigeuka mtu hufanikiwa. Leo watu wangapi wanageuka upande huu na huu hawafanikiwi? Tatizo nini? Waliibiwa kile Mungu alichokiumbia ndani yao. Na wanaenda makanisani, wanampenda Mungu, lakini kile kinachochaji kiwa tofauti kimeshaharibiwa. Na kwa mwanadamu wa kawaida tu. Mkristo sio mwanadamu wa kawaida. Ukiwa umezaliwa mara ya pili, nataka nikwambie sio mtu wa kawaida, maana una Mungu na kitu cha thamani ndani yako. Unanielewa kitu nasema? Kipawa au huduma au hicho kitu nilichokisema kinakuwa sababu ya baraka za mtu. Unamkumbuka kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3? Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Unapowekewa kile kitu kutoka kwa Mungu, Mungu anapokuangalia asema ubarikiwe kwa baraka zote. Sasa Mungu akitamka kwenye ulimwengu wa roho, ubarikiwe baraka zote, hakuna mwanadamu wala majini wala mapepo wala wapunga mapepo wala mauti wanaweza kukuzuilia. Maana hicho kipawa ni sauti ya Mungu ndani yako, ni nyota ya Mungu ndani yako, ni kipaji cha Mungu ndani yako, ni karama ya Mungu ndani yako, ni huduma ya Mungu ndani yako. Unapopita katikati ya mateso, majini, mapepo, mauti, magonjwa yanaona hicho kitu, yanakimbia, kwa sababu hicho kitu hakikaribiwi na ufalme wa adui. Haleluya. Yesu alipotembea duniani wakataka kumshika na kumuua, kwa sababu ilikuwa saa yake bado, hicho kitu kiko ndani. Biblia inasema akapita katikati yao. Wanamtazama wasema yuko wapi? Kumbe anapita hapo tu. Jamani, mmemwona wapi? Wanagongana yeye. Mmemwona wapi? Si alikuwa hapa. Mmemwona? Anawapita tu taratibu, anaishia zake. Kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila ageukapo mtu hufanikiwa. Sasa watu wengi wameharibiwa vipawa. Akina Lazaro walipewagwa, aliyekula makombo kwa tajiri, amejaa Roho Mtakatifu, lakini amenyang'anywa kile kipawa, ama kimeharibiwa kile kipawa, kimeharibiwa hicho kitu cha Mungu. Basi akabaki tu na imani. Mwisho alipomaliza safari yake akaondoka maskini, hana kumbukumbu ya Mungu duniani. Soma watu waliotunza hivyo vitu Mungu aliyowaitia nayo wakavisimamia kwa uaminifu. Angalia mpaka wanapoondoka wanaachia watoto wao. Ibrahim alisimamia kwa uaminifu. Angalia alipoondoka aliachia urithi watoto wake.
Na Mungu akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Akaja na kwa mtoto akasema Mungu wa Isaka. Mtoto wake apita kazana, mtoto wake akasema Mungu wa Yakobo. Na leo wamezaliwa Israeli, wanasema Mungu wa Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Ilianza na mtu mmoja aliyepewa hicho akakitunza. Na anapokitunza Mungu anapoongea naye inakuwa agano. Mungu alisema nini na wewe? Sasa Bwana akanifundisha akaniambia hivi, kuna watu wengi sana walipookoka ama walipoanza wito walikuwa na hicho kitu ambao Mungu aliweka. Nao walijua, maana ukija na hicho kitu, sikiliza nikwambie, Mungu alikuwa anamfuata Adamu kwa sababu ya kitu chake alichoweka ndani yake, si ndio? Hata siku alipoharibu anamuita, uko wapi? Jamaa amejificha, maana hicho kitu hakipo, kimenyang'anywa. Kutoka hapo thamani ya Adamu, value yake ikashuka. Mungu hakufuati kwa sababu wewe ni wa Mungu. Mungu anakufuata kama umezaliwa mara ya pili, una hicho kitu alichoweka ndani yako. Nasikia inafahamu. Mungu akaniambia hivi, kuna watu ambao nilipowaokoa niliachilia kitu changu ndani yao ambacho kingekuja kuwastawisha wakiwa duniani. Niliachilia hicho kitu ndani yao. Walipolelewa, baadhi ya wale waliowalea kama ni makuhani, watumishi, waligundua kitu ambacho nimewawekea ndani yao. Na walipogundua, badala wao wasimame na cha kwao, wakaona wivu kwa ajili yao. Walipoona wivu kwa ajili ya hicho ambacho kimewekwa, basi adui akaingia ndani yao, wakaanza kukipiga vita hicho kitu. Kumbe ni adui ndani yake. Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa watu wengi waliuawa vile vitu na watu waliowalea, maana walitambua Mungu ameweka nini ndani yao. Naelewa? Wengi wameharibiwa hivyo vitu, wengi wameuawa hivyo vitu, wakabaki wanadamu wa Kristo tu. Vipaji vya thamani ambavyo Mungu aliviweka, ambavyo vingewainua katika maisha yao, vingewainua kwenye hii dunia, vikawa vimezuiliwa na adui ama vimeharibiwa na adui kupitia hao. Na jambo hilo limemuumiza Mungu sana. Bwana akaniambia kuna vitu vya Mungu ambavyo nimeviweka, vitu vyangu Mungu nilivyoviweka ndani ya watu nilipowaokoa, ni ili dunia ijue kanisa ni la namna gani, na kwamba dunia ingejua msaada tu pekee unapatikana kwa kanisa. Lakini Bwana akaniambia vitu hivyo waliuawa, hivyo vitu viliuawa, wakawa watu wa kawaida tu. Na matokeo yake, ukishauawa hicho kitu, matokeo yake wakawa watu wa kuomba misaada kwa wanadamu. Ikawa wamuombi tena Mungu. Kama wanamuomba Mungu wanampitisha tu, wanaona kama Mungu yuko mbali, kama Mungu anachelewa. Mungu akaniambia mimi ni Mungu ni ile karibu sana. Laiti watakapojitambua na watu hao wakakaa wakaanza kujifungua, kila niliyemwita, kila niliyemwokoa akijitambua na akajifungua, Bwana akaniambia nitapigana vita, nitarejesha hivyo vitu niliyoweka ndani yao. Bwana akaniambia wajifungue. Bwana akaniambia ningewastawisha sana kwa kile nilichoweka ndani yao, na ndipo kanisa lingejulikana duniani na watu wengi wangeacha dunia, wangekimbilia kwa Yesu Kristo na au ndani ya kanisa. Wangejua kila mtu niliyemwokoa anastawi, na angestawi mbele yao kwa wale wasioamini. Basi wangetamani yale maisha, na ndipo wangenigeukia mimi Mungu. Bwana akaniambia hizi ni siri za ajabu. Haya ni mambo ya ajabu yaliyojificha. Ukristo sasa hivi watu wanaokoka ama wanajiunga na dini tu, hawana kile kitu ambacho Mungu anaweka kama alama anawawekea ndani yao. Ndio maana watu wa Agano Jipya ilipoingia, angalia Ukristo ule wa kwanza. Wanafunzi wale walipoachwa kwa sababu waliachiwa vitu vya Mungu. Biblia inasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Yaani wakifika mahali ulimwengu wa roho unatikisika, watu wanapita. Kama ulikuwa huwezi kupita unapita. Kama kulikuwa na mapando ya magonjwa yanaondoka. Kama ulikuwa na laana inaondoka. Baraka zinaanza kuja. Unastawi mpaka wanasema Bwana, nyie mnafanyaje? Maana wao hawana imani kama wewe. Mungu atakusigizisha waone kwa macho yao. Waone Mungu anavyofanya kazi ndani yao. Kwa kipi? Kupitia ule wokovu, kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana akaniambia kuna watu wengi wametembea kwenye wokovu mpaka wakafa wakiwa hawana kitu chochote. Maana hicho kitu Mungu alichokiweka ndani yao walipookoka, hicho kitu kiliibiwa ama kilifungwa. Kanitolea mfano wa Lazaro. Na wengine wakaibishwa kwa maneno magumu, wakashindwa kusonga mbele.
Wewe unaonaga ukiokoka tu, ukiokoka sema tunampa wiki moja atarudi hapa. Umesikiaga hiyo? Hiyo ni mishale inayoandaliwa kuzimu ili kuharibu hicho kitu ulichowekewa. Kikishaharibiwa unabaki umejiunga na dini, haikusaidii. Ndio maana watumishi wa kweli ambao wamepewa dhamana ya Mungu, watu wanapookoka, cha kwanza unaona wanatafuta kwa bidii watu wajazwe na Roho Mtakatifu, wasajiliwe na Mungu, Mungu awe ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watembee na huyo Mungu, ili wanapopatwa na kupatwa, wanapoinamisha kichwa chake au mahali popote anapokaa na muita Mungu. Hamtegemei Sumbe, hamtegemei mtu fulani. Sumbe ni watumishi wake ambao Mungu anasema kupitia wao. Wao wanamwangalia Mungu ambaye amejifunua ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu kinawapa uhakika. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo wanajua shida zao zinatatuliwa na Mungu, maana Mungu yuko karibu. Kwa hiyo wanapoinamisha kichwa, wanapoomba, saa ingine wamejaa na Roho Mtakatifu wakiomba, unaona ghafla Mungu anawaonyesha njia. Wakitoka hapo wasema Mungu ameniambia hakika nitapita hapa, na wanapita wanakuwa salama. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho unashindwa kukielezea kibinadamu ambacho kinakaa ndani yao. Hata wakimsumbua kwa maneno mabaya, unaona yeye amefunga kinywa. Akigeuka tu anamwaga machozi yake, hata kama yuko bafuni, hata kama yuko chooni, hata kama yuko kwenye mapumziko, unaona anaingia anakaa mbele za Mungu. Anaambia, Baba, niko hapa, angalia wananiumiza moyo wangu, wamebeba baba reka, baba, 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 baba. Anaomba mpaka ile kitu alichowekewa kama dhahabu, unaona inamsafisha, inamwambia usiogope wanadamu hao wanaua mwili, mimi naogopa, mimi naua roho na mwili. Akitoka hapo amejaa ujasiri. Unajaje ujasiri? Kwa sababu Bwana amesema naye. Sema amina kama unanielewa. Sasa wewe umepatwa maneno mabaya, kumbe lengo ni kupigwa hicho kitu Mungu alichoweka. Alafu na wewe ukaanza kujifunza kujibu kisiasa. Matokeo yake Mungu anashindwa kukutetea. Kinauawa hicho kitu. Kutoka hapo unaanza kujipendekeza kwa watu. Kutoka hapo msikii Mungu tena. Unaanza kuangana, anasema hili ni dhehebu langu, ni dini yangu, lakini sio Mungu wako. Kutoka hapo Bwana kanaambia watu wengi wakabaki walivyo. Kile nilichoweka ndani yao ndio ambacho kimewapandisha value yao, thamani yao, kikaharibiwa. Wengine wakapigwa na maneno mabaya, wengine wakasingiziwa maneno mabaya, wengine wakaumizwa. Walipoumia wakashindwa kukilinda hicho kitu, kikaondolewa. Nakwambia leo ukianza kuelewa hicho kitu, Mungu atakirudisha. Na Mungu akikurudisha, my friend, nataka nikwambie, hata kama walikuitaga mwenye ukoma, ukoma utakimbia wenyewe. Hata kama wamekuitaga mwenye kutupwa ni maskini tu, ulikuwa jambazi tu, tabia mbaya tu, itafutika yenyewe. Sema amina kama unanielewa. Haleluya Bwana. Unanielewa vizuri? Wengine waliabishwa kwa maneno magumu. Vile vitu vya Mungu, Mungu akaniambia vikaondoka, vingine vikafa. Waliaibishwa na wengine walizomewa, wakakosa ujasiri. Mungu ananiambia nikaondoka ndani yao, kaondoka ndani yao. Wengine wanapokabiliana na matatizo magumu wanajipendekeza kwa watu kana kwamba ili mradi yaishe, kumbe ndio wanaharibiwa. Akasema nikaondoka ndani yao, na maadui wakawavuruga. Na unajua akiondoka roho wa Mungu anakuja roho mchafu. Haji kukwambia mimi ni roho mchafu. Utaona wewe unapenda umbea, unapenda kusengenya, unapenda mabaya, unapenda kuchukia wengine. Ndio hicho umeachiwa. Huoni jema kwa mtu mwingine. Ukiliona ni shida, ujue kuna kitu kimeondoka, umeachiwa kingine. Akiinuliwa mtu mwingine, iwe ni mtumishi au binti fulani au mama fulani au mji fulani, uko tayari kukaa maombi ya kufunga na kuomba, haribu hiyo, maana wewe umekuwa agent wa kuzimu, sio wa Mungu tena. Wa Mungu ukibarikiwa, unaona Mungu anafurahi ndani ya watumishi. Wewe ukiona cha mtu amefanikiwa kidogo, hata hatua moja, ukiona roho yako inauma, kwa nini? Ujue umekuwa agent wa kuzimu. Umenyang'anywa original kile ambacho Mungu alikuokolea nalo. Sasa mateso hayataondoka. Ndipo baadaye wasema haitoshi, muongezee na tatizo hili, muongezee na pepo hili, muongezee na jini hili, muongezee na laana hii, muongezee na uchawi. Unakuta ulikuwa huna uchawi, umeanza kuwa mchawi. Ukiangalia cha mtu hivi macho hivi unaona kinaharibika. Ukimwona mtu fulani, mkwepeshe mtoto wako. Umezaa, umejifungua, Umetoka kliniki, ukikutana na mtu fulani, mtoto anapata homa saa hiyo hiyo.
Kwa nini? Wanasema anapiga zongo. Akikuangalia macho hivi ni kama anaachia kitu. Umekuwa mchawi. Kwa nini? Na wewe na kanisani unaenda. Inakuwaje? Umenyang'anywa kile original Mungu aliyokuumbia. Na kuomba leo urudishiwe hicho kitu kwa jina la Yesu. Ukirudishiwa hiyo ndio utaona. Ndipo utaona Bwana Mungu amekuweka dunia hii. Hata kama mko matilioni mangapi duniani, kila mtu utamwona anastawi kwa namna yake. Wajaona mboga zimelimwa bustani kama ni ya mchicha, bustani kama ni ya kabechi, bustani kama sijui ya mboga gani. Wewe itaje tu. Kila mtu ameweka kashina kake. Ardhi ni nusu eka ama eka nzima. Kila shina unaona inastawi. Kama ni cabbage, kama ni sukuma wiki, kama ni Chinese, unaona zinakuwa kijani. Haimuoni mwenzake gere, maana na yenyewe imekula upande wake. Hebu sema amina kama unanielewa. Wanaona sukuma wiki ya mwenzako inaenda, unasema kwa nini itoe jani kubwa kuliko? Si wewe ustawi hapo, usipoteze hicho cha kwako Bwana. Mwenye shamba akija huwa anakasirika. Hey, anaona spinach. Ukiangalia spinach shamba limejaa nusu eka, imestawi namna hii. Unaona mwenye shamba anapita tu kila spinach anaipongeza, sema sasa hapa natafuta soko. Yeah. Ndio. Mungu anafurahi kile ulichowekewa kinapostawi, unafanikiwa. Inapostawi Mungu anainuliwa. Haleluya. Lakini kisha uwawa, angalia. Watu wengi wanafunga na kuomba, wanapiga magoti dharura huko na huko, wanafunga vitu vya watu, wanafunga watoto wa watu, wanafunga huduma za watu, wanafunga ndoa za watu. Tayari wameharibiwa vya kwao, kama watoto wa Yakobo wanabaki kuua Yusufu. Usiuawe wewe Yusufu. Yusufu usiuawe. Haleluya. Kwa hiyo wengine waliibishwa, wakazomewa, wakakosa ujasiri. Mungu anataka muite kwa maombi, ndipo utaanza kustawi tena kwa upya kwa namna tofauti. Na watu wa mataifa wasiomjua Mungu watamgeukia Mungu kupitia maisha yako. Wakati wa fanya huduma ya viongozi, Bwana kaniambia kuna muona huyu mtumishi huyu amefungwagwa na waganga, alafu wakampeleka kaburini. Sasa jaribu kufikiri, kibinadamu inakataa. Mimi niko hapa, nimepelekwaje kaburini? Lakini Biblia inasemaje kwa Isaya 42 mstari wa 20? Anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kufichwa, wamenaswa, wamefichwa kwenye mashimo, wametiwa kwenye magereza, wala hapana mtu asemaye rudisha. Wao wakakataa kwenye Agano Jipya, wakaja kukutana hiyo hiyo roho iliyowaua Agano la Kale, wakakutana na roho wakati wa Yesu iliyowaua Wayahudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31, 32 na kuendelea. Anasema mwana akiwaweka huru mmekuwa huru kweli kweli. Alafu anasema hata sisi tuko huru, hatujawa mtumwa watu. Anasema ninyi kama mngeniamini mimi basi, lakini sasa mniamini kwa sababu ninyi baba yenu ni Ibilisi na kazi ya baba yenu ndio mpendazo kuzitenda, maana Ibilisi alikuwa mwongo tangu mwanzo. Wayahudi wakakataa, akasema wewe, sisi ni watoto wa Ibrahimu bwana. Wanasema sisi tumeibiwa, tuko na shetani. Hakuna. Anasema kama ninyi ni uzao wa Ibrahimu mngeamini maneno ambayo anasema, maana kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi nalikuwepo. Anasema unaona kichaa chako wewe, mtoto wa juzi tu. Wenzao wanaongea katika ulimwengu wa roho, wao wanarudi kwenye mwili. Baadaye wanasema tumeng'amua na pepo, wakamtukana Yesu. Akasema tumeng'amua wewe ni Msamaria na pepo nalo. Kwa nini wakasema Samaria? Samaria ilikuwa imejaa ushirikina. Ufalme wa kuzimu ulikuwa umetanda Samaria. Kwani ndio maana yule Simon mchawi alikuwa akifanya ishara, alafu akaenda kukutana na Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Alikuwa wa wapi? Samaria. Kwa hiyo Wayahudi wanamwambia tumeng'amua wewe una pepo la Beelzebuli na wewe ni Msamaria. Walijua kule ndio kitovu cha kina nani walikozaliwa zile roho za kina Simon. Kwa hiyo watu hao tayari kwenye ulimwengu wa roho walinyang'anywa vitu vyao, lakini kibinadamu wa Kristo. Wangapi wameelewa? Swali, unakumbuka ulipookoka kama umezaliwa mara ya pili? Wacha kama umekuja unataka tu maombezi, kama umezaliwa mara ya pili, unakumbuka Mungu alichoweka ndani yako? Swali la pili, bado unacho? Bado unacho au umebaki bwana jumuiya? Jumuiya ni kujumuika. Bado nacho hicho ambacho Kristo alikufa ulipoziungama dhambi zako, hicho kitu kikawekwa pa. Watu wakasema nyota, wakasema kipawa, wakasema kipaji.
Karama, huduma bado nayo. Kama kimeharibiwa kwa namna moja au nyingine, Mungu ametoa fursa umuite tena kwa kilio, arudishe hicho kitu. Na ukirudishiwa, usiniambie uchumi wako wa kibinadamu utatoka wapi. Mungu anafanyaga njia mahali hakuna njia, kwa sababu una kitu cha kwake. Dunia na vyote vijazavyo yeye alivitengeneza. Ndio maana wana Israeli wanapita, wanaenda nchi ya ahadi walioambiwa na Mungu, alafu Mungu akajitukuza kule Misri akawapiga piga maadui, alafu wakatoka kwa ushujaa mwingi. Hakuna mtu anaweza kumzuia mtu ambaye ana kitu ndani yake. Kuna kitu cha Mungu ndani yako ambao ukikaa baada ya muda, unajua hata kama hujaomba usiku, chenyewe kinakukumbusha asubuhi. Hata ukinywa chai unaona unakosa amani, ambia jamani, hujakaa huku, njoo tukae hapa, njoo tusemezane, kuna kitu nakupa taarifa, kuna kitu alafu ukipita mjini uwe salama. Sema amina kama unanielewa. Wewe hujaona ni lugha ya Mungu. Waombaji wanajua ukiwa unatembea na agano zuri la Mungu, kama hujaomba usiku, ukiamka asubuhi, hata kama umenawa, unaona unachukua ufunguo uwe wa gari au unataka kuwahi kazini, unaona ile kitu inapelea, nakwambia leo mbona unatoka kama vile mtu hujanawa uso? Mbona unaondoka kama mtu hajavaa nguo wewe? Kwa nini mwanangu? Sema nini? Sema mbona hujaomba? Unaona hiyo kitu inakataa ndani. Unaona mtu ambaye ameelewa agano, ambia Baba nisamee, Roho Mtakatifu nisamee. Unaona anajibanza mahali, anasema Baba, katika jina la Yesu, mbingu ni za kwako na mimi ni mali yako, najiweka mikononi mwako. Alafu unaomba madakika machache tu, naanza raka mandorobosi kitandorobosa raka baba. Sio ile ya kuiga kama katani ya Tanga, ile inatoka ndani. Sema amina. Unapoomba hata kama ni dakika tatu, unaona ufahamu wako kama unapotea, unaona ghafla njia yako inafunguliwa ya kiroho. Unaambia mwanangu, niliiweka siku ya leo, naiona, unaiona pap kidogo. Unapoiona hivi inaendelea huku rohoni, unapata ufahamu wa rohoni, unaelewa rohoni kwamba inatakiwa nini na nini. Unapoondoka ni jemedari anatembea. Sema amina. Saa hiyo ameshaijua njia, hautembei mwenyewe tena. Unaona malaika wa Bwana wamekutangulia. Kila ukipita sema, halo vipi bwana? Habari yako? Asese, nimekumisi sana bwana. Halo, ilikuwa kuna issue iko namna hii. Mungu anafanya njia mahali hakuna nini, kwa sababu na kitu cha kwake. Mtu asikudanganye bwana. Mungu ni wa wote. Ukishaokoka umeanza mtaji. Mungu anawekeza hicho kitu ndani. Kama vile mtoto, mama anaweza akawekeza kwenye uzao wake, mama akapata, Mungu akasaidia akapata kuzaa mtoto. Atakapojifungua kale katoto, hata kama ni kachanga, hata kama anaona watoto wa wenzake wanakimbia na njuga chere chere, wengine wanakimbiza, asema haijalishi, hata kama mmetangulia, kakwangu naye katafika. Anakalea tu, anakalea tu, anakalea tu. Hey, anaona wenzake hapo kanaenda shule, kamebebeshwa na kabegi, kanaenda shule, kakwake bado kunyonya kenyewe kanasumbua, anasema haijalishi, endelea na Mungu akubariki, na wakwangu anakuja tu. Anaendelea mama mwenyewe, anaendelea. Sema amina kama unanielewa. Saa inafika, anaona na wakwake anaanza kwenda dade dade. Nakwambia usiogope, tunza kile ambacho Mungu amekuwekea. Baada ya muda na wakwako ataanza kwenda dade dade. Sema amina. Haleluya, mshangilie Yesu Bwana. Kumbuka Mungu alipokuita. Kumbuka Mungu alichosema na wewe wakati ulipookoka. Angalia ile maono uliyokuwa naona na ndoto ambayo litafsiriwa pia na watumishi wa Mungu, ukaelewa Mungu ameweka nini ndani yako. Hicho ndicho Mungu anamfuatiliaga mwanadamu astawi nacho, na hicho ndicho shetani anachofuatilia mwanadamu ili akiondoe awe si kitu duniani. Mungu anataka kurudisha hicho, maana hata kama unaomba usiku na mchana, kama hicho hakijarudi bado wewe si kitu mbele yake. Mungu anataka, amekumbuka hicho, na kwa sababu amefungua mlango huu juu ya hicho, omba mama, omba baba, omba kijana, omba mahali popote ambapo ni mtumishi ama sio mtumishi, popote unaponiangalia kwa mitandao, ambao wakati mwingi uliwategemea wanadamu, wanadamu wakakaa pembeni na anga lako likakaa vibaya. Bwana anaambia watu wengi walipookoka, wakati wanalolewa, wale watumishi walijua nyota zao, walijua kile Mungu alichomwitia, walijua kile Mungu alichoweka. Lakini maadui wakawaendea wale watumishi, matokeo yake wakakionea wivu, badala kukilea wakaanza kukipiga. Kutoka hapo Huwezi kustawi, maana hicho ambacho Mungu alikuweka ili kukufuatilia kiliharibiwa. Mungu anataka ni wa utaratibu, kirudi hicho ndipo aanze kukufuatilia. Mungu hakai mbali, si mbinguni useme ni wapi atakuja. Mungu yuko karibu na wewe. Mungu yuko karibu na wewe. Kaa, hata kama unanifuata kwa mitandao, kaa kwenye chumba chako, mwite Mungu, yuko, atajifunua kwako, arudishe hicho. Na wewe ulioko mahali hapa, ingia kwenye maombi, mwite Mungu, kumbuka, mwambie Baba nikumbushe, angalia kile ulichokuwa umenipa wakati nilipokoka, angalia kile ambacho uliniachilia wakati nilipojazwa na Roho wako Mtakatifu, angalia yale maono ulionipaga, angalia Bwana. Hiyo yote ni sentence ya kuonyesha ulipewa kitu cha thamani, ndicho ambacho kingekubadilisha hatima yao na maisha yako duniani, maana ni Mungu ndani ya wewe. Omba sasa, omba mwana wa Mungu. Angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Angalia ni wapi adui alipokutegea tanzi, hicho kitu kikaharibiwa. Baba nakubariki, wewe ni Mungu. Watu wengi Baba waliharibiwa vipawa, nguvu zako, vitu ulivyoviweka ndani yao, ambao Baba ulitaka wastawi kwa hivyo, lakini waliharibiwa. Wanaungama kwako, wanaomba kwako. Bwana wakumbuke. Wanapowakumbuka rejesha Bwana, rejesha ndani yao, rejesha ndani yao, rejesha Yesu. Bwana asante, maana unatawala kila eneo. Bwana gusa watoto wako kila eneo. Bwana watendee mema kila eneo. Bwana maana unawajua. Mungu anawagusa, anarejesha. Huo unajua au hujui, kuna kitu kinarejeshwa. Kuzimu hauna mamlaka kushika nyota za watu hawa. Ulishika nyota ya Samson yule mwenye nguvu. Kwa jina la Yesu huna mamlaka kushika nyota za watu hawa. Huna mamlaka kushika vipaji vya watu hawa. Huna mamlaka kushika vipawa vya watu hawa. Ni kutoka sasa, achilia, rudisha. Mwambie shetani, rudisha, rudisha nyota yangu, rudisha kibali changu, rudisha kipawa changu, rudisha vazi langu, vazi la utukufu, vazi la utakatifu, rudisha nyota yangu, rudisha. Yes, anarudisha. Kuzimu inaachilia. Naona watu wanapandishwa. Mungu anaambia wanatolewa mahali walikoshikwa. Unatolewa vipaji vyako. Yes, Jesus. Kila mahali uliko unanifuatilia kwa njia ya mitandao, mahali popote, taifa lolote mahali uliko, mahali popote unaponifuatilia, taifa lolote unalofuatilia, hayo mateso yaliyokushika muda mrefu, umehangaika muda mrefu, saa hii ungama mbele za Mungu kuziungama dhambi zako. Na saa hii unapoomba utaona nguvu ya Mungu inakuja juu yako, unarudishiwa kipaji. Heshima yako imeondoka, umeibiwa hicho kipaji, sasa kinarudishwa. Rudisha kwa jina la Yesu. Kinaporudishwa mateso yanaondoka. Kinaporudishwa kipaji, nyota, kibali, kipawa, huduma inaporudishwa, nyota yako inarudishwa na huduma inarudishwa na magonjwa yanaondoka. In the mighty name of Jesus. Rudisha kwa jina la Yesu. Watu wanatekagwa kwenye ulimwengu wa roho, wananyang'anywa vitu vya Mungu waliowekewa tangu toto. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rudisha. Yes. Kila kona. Yes. Jesus. Rudisha kwa jina la Yesu. Shetani na mawakala wako na wachawi wako na waganga wako, hiyo ni spirit. Rudisha. Achilia wanadamu hawa, achilia taifa hili, achilia watumishi, achilia huduma kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha. Jesus. Kila aliyeibiwa, wewe ni shahidi, mambo hayaendi kama inavyotakiwa. Mwambie shetani, rudisha. Uko kwenye uwepo wa Bwana, ni saa Mungu ameamuru majeshi ya malaika yanafanya kazi kila mahali, yanarudisha. Yesu aliposhinda mauti na kuzimu, alikwenda straight kuzimu, akamkuta shetani, akamwambia rudisha funguo za mauti na uzima uliomnyang'anya Adamu, mwanadamu wa kwanza alipewa. Na mimi nasema shetani, rejesha funguo za watu hawa, rejesha nyota za watu hawa, rejesha afya za watu hawa, rejesha vibali kwa watu hawa, rejesha mali zao, rejesha uzao wao, rejesha maisha yao. Mauti ondoka. Yes, mpaka kule nyuma mauti inaondoka, mauti inakimbia yenyewe, uzima unaingia ndani ya watu, mauti inaondoka. In the mighty name of Jesus. Mauti ya kiganga, mauti ya kafara, Nasema na mauti ya kafara. Umetupiwa mauti ya kafara ili wakutoe msukule. Mauti ya kafara inaondoka in the mighty name of Jesus. Kila pando, pando la magonjwa, pando la mateso, pando la mauti, kila pando linaondoka kwako. Kila pando linaondoka, yes. Kila kona, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, kila kona, pando lolote linaondoka. Na inapoondoka, na wewe ulioko kwenye mtandao, hilo pando linang'olewa. Pando la mauti, pando la ukichaa, pando la saratani, pando la laana, pando la uvimbe linaondoka in the mighty name of Jesus. Shetani hawezi kukuzuia tena. Shetani hawezi kukumiliki tena. Anaachilia vipaji vyenu, anaachilia huduma zenu. Jesus. Kila aina ya kifungo ambacho kikupelekea kuteseka kinaharibika, kinaondoka. Kila aina uonevu unaondoka. Mungu ameingilia kati, anakufungua kwa utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Na ulimwengu utajua kanisa ni la Kristo. Ulimwengu utajua yeye yu hai kwa jina la Yesu Kristo. Kila alichoibiwa kinaporudishwa kinapishana na magonjwa, kinapishana na ulemavu, kinapishana na mauti, kinapishana na mikosi, kinaondoka. Kuna mtu ana shida ya kiuno, mahali ulipo naona unafunguliwa kiuno chako. Kiuno chako kinaachiliwa, kiuno chako kinafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Leo ninapotamka, Mungu yuko pale pale anashughulika na hilo tatizo, unafunguliwa katika jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa kwenye sikio lake. Umekuwa na tatizo la sikio kwa muda mrefu, sikio lako linazibuka, linafunguka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Leo sikio funguka kwa jina la Yesu. Kuna kitu naona kinapishanishwa, kuna kitu kinapishanishwa na wewe. Ninaona vipawa ya Mungu vinarudi, alafu magonjwa uliyokuja nayo yanaondoka. Mateso naona na vichomi vilivyomsumbua mtu muda mrefu, vichomi kwenye mgongo wako mpaka na kifua, unasumbulika na nguvu ya vichomi. Ninaona vitu vinachomoka, vichomi, roho ya vichomi inaondoka na uzima unaingia ndani yako. Ni ajabu na kweli katika jina la Yesu Kristo. Baba, naamuru uzima juu ya miili ya watu hawa. Aliyekuwa mgonjwa, mateso yaondoke kwenye mwili wako. Magonjwa ya muda mrefu, magonjwa sugu yaondoke kwenye mwili wako, yaondoke kwenye shingo yako. Mateso ya shingo yaondoka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Ulemavu uwae wote kwa wale waliolala manyumbani, ulemavu wao wote, na amuru ulemavu uondoke kwa jina la Yesu. Uvimbe toweka, roho ya uvimbe, uvimbe unayemtesa kwenye miguu, uvimbe unayekutesa kwenye paja, uvimbe unayekutesa kwenye tumbo, vunjika, ondoka. Vimbe kwenye shingo yako, vunjika, ondoka. The mighty name of Jesus Christ. Waliolala kitandani kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu na kuamuru kutoka sasa, mateso ya mauti ondoka kwenye mwili huu, achilia nafsi yake na mwili uwe na uzima. In the mighty name of Jesus. Nang'oa nguvu ya magonjwa na mateso, naachilia uzima wa Mungu ndani yako, naachilia uzima wa Mungu kwenye viungo vyako, naachilia uzima wa Mungu kwenye goti lako katika jina la Yesu Kristo. Nafungua kumbukumbu zako, kumbukumbu zako zisiharibike tena, zisikamatwe tena. Naachilia uzima kwenye kumbukumbu zako, uwe mzima kiuno chako, uwe mzima kifua chako, uwe mzima tumbo lako, kwa nguvu ya jina la Yesu. Baba, asante, pokea sifa na utukufu Bwana. Na wafungua wote wawe na uhuru, wale watu wazima kiumri, kutoka sasa na kutakasa viungo vyako vikawe na uzima katika jina la Yesu. Wale wazee, watu wazima, na amuru viungo vyako viwe na uzima. Na amuru watoto waliozaliwa majuzi, na kataa mauti na magonjwa kwa hao watoto, na achilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu juu ya hao watoto. Na amuru kutoka sasa wamama wajawazito ambao wameanza kupokea mimba, na amuru uzima kwenye hilo tumbo, mauti isitokee tena wala kuharibu mimba katika jina la Yesu. Na amuru uzima kwa vijana, na amuru vijana fahamu zao zisivurugwe na adui. Kutoka sasa fahamu wako uwe na amani, ufahamu wako uwe na nguvu, asiwepo adui atakayeuvuruga katika maisha yako yote. Na kutakasa Maisha yako, natakasa ndoa yako. Kila mahali ambapo ilinenewa mabaya na ulimwengu wa roho, na itakasa hiyo ndoa katika nguvu ya jina la Yesu. Nafuta maneno yote yaliyotamkwa kwako na juu ya ndoa yako na juu ya watoto wako, na watakasa na waleta pamoja kwa jina la Yesu. Mkafanikiwe, mkainuliwe, mkastawi, mkawe juu na sio chini. Maisha yenu yakawe kielelezo usiku na mchana katika nguvu ya jina la Yesu. Amen. Nataka nikwambie mahali popote, fuatilia sala hii inapokwenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, maana limenijia kwa wakati, na mambo haya ni asiri ambayo nisingekaa niyafahamu. Nimetembea muda mrefu katika hali ya ukame. Kile ulichonipa kutoka mwanzo kilipotea pasipo kujua kimepoteaje. Sasa natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, ninaomba unirehemu, na kile ulichoniitia Mungu wangu naomba ukirejeshe. Kile kipawa, kile kipaji, ule wito, ile huduma, Bwana nirejeshe. Nirejeshe kwa utukufu wako, ili Baba niwe mali yako, uweze kunistawisha sawa sawa na mapenzi yako. Hivyo asante kwa kunisamehe, na ninamkataa shetani na mipango yake yote. Kutoka siku ya leo, mimi ni mali ya Kristo, na kipaji alichonipa Mungu na nyota aliyonipa Mungu inarejeshwa tena. Asante Bwana, katika jina la Yesu.